Amekuwa akitrendi sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii na trend yake imekuja kwa staili ya viewers ambao sasa hivi wanakimbiza kule YouTube. Yani Diamond Platnumz ameweza kupakia nyimbo ya Karantini ikiwa sasa hivi imetimiza one day, yani masaa 24 kuanzia iweze kupakiwa ile jana. Na jinsi ambavyo ilivyo tulikuwa tushazoea Diamond Platnumz akipakia video kwenye YouTube channel yake ama kitu chochote ambacho utakuta ameshare na sisi kwenye YouTube channel huwa kinakimbiza kinoma noma sana sana, sasa ikiwa ni song kama hili pala Karantini. Lakini imekuwa tofauti sasa hivi mpaka watu wanasema jamani, kumekucha eh? Of course kwamba sasa hivi mbona hatujazoea kabisa kwamba siku nzima up to now Diamond Platnumz ana viewers 788K, unaona eh? Kwa hiyo imekuwa ni tofauti sana. Yaani Diamond Platnumz kuwa na viewers 788K ni kitu ambacho hakikutegemewa kabisa kwa masaa 24. Kwa hiyo watu wamekuja sasa wakazungumza kwamba ile hatua ambayo watu walikuwa wanamcheka Harmonize kipindi kile, wanadai kwamba Harmonize vipi, mbona kama mapicha picha, viewers wanashuka wana drop, alafu inakuwa kama hakieleweki kwenye mitandao ya kijamii, YouTube kule hapaeleweki, mbona hakimbizi, anamaliza siku nzima bado hajakimbiza, yani kufikisha hata 1M viewers. Diamond Platnumz kipindi hicho alikuwa anafikisha, kwa hiyo watu wakawa wanaona kama design fulani hivi Harmonize bado Diamond atabaki tu kuwa Simba kwa sababu anazidi kukimbiza na anazidi kupata viewers. Lakini imekuwa tofauti kwa sababu up to now ninavyoendelea kuzungumza na wewe ni siku nzima tayari imeisha, ni masaa 24 kuanzia Diamond Platnumz aweze kushare na sisi na kuweza kupakia nyimbo ya Karantini katika chaneli yake ya YouTube akiwa amewashirikisha Wasafi wote. Hivyo basi imeonekana kabisa ya kwamba bado kile ambacho tumekizoea sisi kama mafans ambao tunakubali mziki mzuri akijatimia, yani Diamond Platnumz kufikisha viewers 1 million kwa masaa 24. Hata kabla tu ya masaa 24 utakuta anakimbiza kinoma noma, lakini imekuwa tofauti sasa hivi. Tayari video imeshamaliza siku nzima na ina viewers tu 788K, hivyo basi hata haijafikisha 1M. Kwa hiyo watu wanashtuka sasa, wanasema vipi, ama YouTube nao wameshaanza kushtuka, maana sasa hivi mambo yameanza kuwa si mambo, kwa sababu Harmonize yeye aliweza kufanya yake katika ile video ambayo alifanya na Ibra na watu wanazidi kumsifia kwa sababu inazidi kutrend na kukimbiza. Lakini vipi inakuwaje? Mbona sasa kwa upande wa Diamond Platnumz mambo hayajakaa sawa? Watu wanazungumza sana, watu wanadis, watu wanataka watu wazungumze, waseme vipi imekuwaje, mpaka watu sasa wanasema jamani, mambo kule yamekuwa sio mambo kule YouTube, mambo yanashuka kule jamani. Na nikueleze tu kwamba hii imekuwa ni moja kati ya story ambayo sasa hivi inafuatiliwa, watu wanazungumza sana kuhusiana na story, watu wanadai imekuwaje. Diamond Platnumz katika akaunti yake ya IG anazidi kutupostia, anazidi kutuonyesha ya kwamba nyimbo ya Karantini inazidi kutrend na ni kwa dunia nzima, yani kwamba iko worldwide na trending, ni music videos, watu wamependa kwa sababu Tanzania inashikilia trending namba 1, Kenya namba 1, Uganda namba 1, Qatar namba 1, United Arab Emirates namba 7, alafu Saudi Arabia namba 7, South Africa namba 13, Australia pia kule ina trend namba 30, Canada namba 33, France pia kule namba 40, alafu UK bana, United Kingdom ina trend namba 44 katika YouTube. Kwa hiyo akaona kabisa kwamba ni moja kati ya song ambalo linafuatiliwa, song ambalo linazidi kuja kwa kasi. Lakini tunarudi kwenye swali letu, kwa sababu watu wamedisk noma noma wakidai, unajua kipindi kile ilikuwa ni kwa Harmonize tu anapondewa, anaonekana kama bana inakuwaje, nyota haing'ai, viewers wanazidi kushuka YouTube kwa Harmonize akipakia tu video. Imekuwaje sasa na kwa Diamond Platnumz ambaye alikuwa ni boss wa Harmonize? Kwa hiyo yale maneno ambayo alikuwa anaandamana nayo na members kutoka katika WCB, watu wanazungumza wanadai ya kwamba Harmonize bana angebaki tu kule, Harmonize ana nyota, watu hawamfuatilii, pushback aliyokuwa nayo ilikuwa inatoka WCB na maneno mengine kibao ambayo yalikuwa yanamwandama kwa kipindi kile. Basi haya yameendelea kuthibitisha kwamba kile kilichokuwa kinasemwa kipindi kile maybe kilikuwa kina uhalisia. Kuna mambo tu ambayo yalikuwa yanambana kama watu walivyokuwa wanasema, kuna mambo ambayo yanaendelea kwamba Harmonize kuna jinsi ambavyo anabaniwa. Basi sasa hivi nako pia watu hawaelewi, je, na kwa Diamond Platnumz imekuwaje? Mpaka watu wanauliza ama YouTube wameshtuka kwamba kuna mambo ambayo yalikuwa yanaendelea, viewers kuendelea kuwaka kwa upande wa Diamond Platnumz anapopakia video yoyote katika channel yake ya YouTube. Hivyo basi watu wanazungumza nini ambacho kinaendelea, mbona viewers wameshuka kule YouTube kwenye akaunti ya Diamond Platnumz kuanzia aweze kupakia nyimbo. Hatujazoea, tumezoea akipakia nyimbo kabla Hata haijafikisha masaa 24 unakuta inakimbiza, ina viewers 1M, lakini imekuwa ni tofauti. Amemaliza, ameposti, na ni moja kati ya video ambayo kiukweli imeletwa kwa kasi sana. Kiki zimetafutwa kama zote, maana Rayvanny alikuwa amecool, lakini naye pia ni moja kati ya mtu ambaye ametake attention ya watu wengi baada ya watu kuona kabisa kwamba naye ameposti na yupo kwenye Loli Song na amesupporti. Basi watu wakajiuliza hii inakaaje? Mbona kama hichi kitu hakieleweki? Kwa sababu tulikuwa tumeshazoea kitu ambacho anakifanya Diamond Platnumz akitupostia video katika YouTube channel yake inakimbiza, ana make headline, kweli trending inashikilia, lakini hiyo ni trending kwa sababu ya wale watu ambao wanazidi kuitazama, masaa ambayo nyimbo inazidi kutazamwa. Lakini viewers vipi? Mbona hawajafikia ile hatua ambayo huwa siku zote anafikisha kabla ya kumaliza masaa 24 anapopakia nyimbo yake? Tulishazoea Diamond Platnumz ana trend kuanzia namba, kuanzia watazamaji wanakuwa ni wengi, anafikisha 1M viewers na pia vile vile likes kama zote, na pia vile vile watu unakuta wanaiongelea na inazidi kukimbiza kinomanoma kwenye mitandao mingine yote ya kijamii. Lakini imekuwa ni tofauti sasa hivi, kiukweli imekuwa kama design fulani hivi, mambo hayaeleweki. Imekuwaje? Hii tulikuwa tumezoea iko tu kwa Harmonize, na walikuwa pia maneno mengi yanatupiwa, unajua ilikuwa inaonekana kama Harmonize mdosho tu. Inakuwaje sasa analalamika kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea? Mpaka mmoja kati ya ex wa Diamond Platnumz, tunamzungumzia Mobetto, alishawahi kuzungumza kuhusiana na mambo ya viewers, yani Diamond Platnumz akipakia nyimbo alafu akapakia msanii mwingine ambaye huwa kidogo anampa headache Diamond Platnumz, utakuta Diamond Platnumz anakimbiza, lakini yule msanii unakuta kama design fulani hivi viewers wake hawatembei kabisa wala hakui kwa namna moja ama nyingine. Akadisi, Mobetto alishawahi kudisi, akazungumza akasema kwamba hivi vitu kuna wakati vitapita tu, kwa sababu hapa ni duniani bana, malipo tunayapata hapa hapa, kwa hiyo hivi vitu vitapita na one day kila kitu kitaonekana. Basi wengi sasa hivi wamekumbuka ile kauli ya bidada ex wa Diamond Platnumz ambaye ni Mobetto, na wameanza sasa kutafakari na kuzungumza ya kwamba nyuma walikuwa kama wanamdiss na kumcheka Harmonize kuhusiana na kutokufikisha viewers, anamaliza masaa 24 ngoma haijakimbiza haijatembea, lakini Diamond Platnumz yeye akipakia nyimbo hata kama ni kabla ama kama alikuwa amepakia baada ya Harmonize, basi unakuta anakimbiza, unakuta kabla time masaa 24 tayari ameshafikisha 1M viewers, lakini imekuwa ni kwa tofauti. Huu ni wimbo ambao umebeba wasanii wengi sana ambao wapo kwenye lebo ya WCB na wengi sana ambao wanaonekana kutrendi, kuanzia Zuchu, kuanzia Diamond mwenyewe, Rayvanny, Mbosso na wasanii wengine ambao wako ndani ya ngoma hili hapa, wanaonekana kabisa ya kwamba ni moja kati ya wasanii ambao huwa wanafuatiliwa na ni kweli liko wazi kwamba wana make fan base kubwa, lakini imekuwa ni tofauti. Mbona sasa Lisong halifikishi viewers 1M? Watu wamekuwa wakijiuliza wakisema ya kwamba kile ambacho Harmonize alikuwa anakifight, anakipambania kwamba atengeneze mziki mzuri, afanye ubunifu, asitumie pesa kulagai watu, kuonyesha kabisa ya kwamba kuna kitu ambacho anaweza akakifanya, labda akaweza kufikisha viewers 1M. Hivyo basi Harmonize aliamua kutumia ubunifu zaidi kutokutumia pesa, lakini sasa hivi imekuwa ni tofauti. Watu wamesema imekuwaje, mbona hajafikisha tena wale viewers ambao always tumeshazoea kwamba kabla ya siku kuisha anatufikishia 1M viewers. Leo ni nini? Kulikoni? Ni kitu gani ambacho kimetokea mpaka watu wamesema maybe YouTube wameshashtuka, labda kuna mambo ambayo yalikuwa yanafanyika ambayo ni drama drama, sisi tulikuwa hatuelewi, na watu wengine wakawa wanazungumza mengi sana kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Lakini ni moja kati ya story ambayo imethibitisha mengi na imeleta furaha kwa upande wa pili. Na Harmonize kama ilivyo kawaida huwa hazungumzi lolote wala haweki doubt yoyote, yeye huwa anaendelea tu na mambo yake kama ilivyo kawaida yake. Ni moja kati ya kijana fulani hivi ambaye yeye anatumia ubunifu zaidi na anatumia bana akili nyingi sana kuhakikisha kabisa ya kwamba anazidi kushikilia trending na anazidi kumake fan base yake yeye mwenyewe. Ila kwa sasa hivi watu kama design fulani hivi wameshtuka na takwimu ambazo zimeweza kutolewa na baadhi ya watu ambao wamedondosha comment zao baada ya kufuata na kuona kabisa kwamba Diamond Platnumz leo imekuwaje, kulikoni, mbona hajatufikishia wale viewers ambao tumezoea kama ilivyo kawaida yake. Na tukumbuke tu kwamba hakuna song lolote ambalo limetoka kwa hivi karibuni kwa msanii ambaye ana trend kuwa hapa Bongo zaidi ya Diamond Platnumz Ukiachilia msanii mchanga ambaye ni Zuchu wa kike, tunazungumzia msanii wa kiume aliyeweza kutoa ni Diamond Platnumz, ambaye ni song ambalo ameliachia na ameweka kwenye YouTube channel yake, na ni moja kati ya msanii ambaye tunajua kabisa ana fan base kubwa, watu wanamfuatilia na watu pia wanataka kujua kafanya nini, lakini still bado mabadiliko hayajatokea, na mpaka hivi sasa viewers ambao wapo kwenye ile video ya karantini ni 788K viewers, na ikiwa tayari imemaliza masaa 24, yani tayari imemaliza siku video yenyewe kuanzia ipakiwe kwenye YouTube channel ya Diamond Platnumz, lakini hajaweza kutimiza yale ambayo sisi tumeyazoea kwamba watu watatazama na itaendelea kuhit, itakuwa ni hit song, itatrend kwenye mitandao ya kijamii na itazidi kufanya vizuri zaidi, na viewers watakuwa ni 1 million kama tulivyokuwa tumezoea before 24 hours kuisha, lakini imekuwa tofauti. Tulichokitegemea ni tofauti kabisa na ilivyotokea sasa hivi, watu wameshtuka. Haya ni mambo ya mziki, nilishakueleza. Industry ya music sana sana kwa hapa Bongo ina mambo mengi sana. Vipi, nini kimehappen kwa leo? Bado maswali yapo, hata nami pia hilo ni swali kwangu, lakini endelea kutouch na Bongo kwa sababu East to West we all the best. Alafu tunakutafutia mastori mengine makali na majibu ya maswali ambayo sasa hivi yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Diamond Platnumz kutokufikisha 1M viewers kwa masaa 24 kama ilivyo kawaida yake, utayapata hapa pa Bongo TV. Mimi ni entertainer wako Wania, na subscribe channel yetu ya YouTube, channel notification, pia ukumbuke kuachia comment yako, utakuwa umetisha zaidi. Bye bye.